Babe, sasa unataka shilingi ngapi vile?
Mimi na shida na 300,000 tu, mpenzi wangu.
Oh baby, sure unataka 300,000? Serious yo?
Yes babe.
Oh, sure unataka 1 milioni, 2 milioni, baby, 300,000 sure.
Bongo School Love, hadithi yetu haiishi kamwe.
Vipi lakini?
Kwema.
Nimekuita hapo uniambie kitu gani kinajiri darasani kuhusiana na Aisha.
Ah, yani kinachojiri darasani nimeona tu bora nije nikwambie, maana kuna mwanafunzi mwenzetu hapa na moment ninazoziona inawezekana anamtongoza kabisa.
Nani?
Anaitwa Chazi. Maana moment zake sizielewi kabisa.
Chazi, Chazi, Chazi. Ah, sasa unasikia? Endelea kufuatilia zaidi, alafu utaniletea taarifa ofisini, umenielewa?
Mimi tena lazima nikuletee.
Ah, ndio maana nakukubali kijana wangu.
Siwezi, yani siwezi kukalia kimya.
Ah, sawa sawa. Basi malipo kidogo utakuja unicheki ofisini au utanicheki kwenye namba yangu.
Hapo tu ndio ninachokupendea lecturer wangu.
Hata usiwaze.
Hilo limeisha.
Hapo hapo kajiandae na mitihani basi.
Haina shida.
Kila nikikuona moyo wangu unatetemeka, tabasamu lako hunifanya nishindwe hata kusema. Unaniita rafiki nami natabasamu kimya, lakini ndani ya moyo wangu kuna siri kubwa sana. Unanisimulia kuhusu ndoto na maisha yako, nami nakusikiliza nikificha hisia zangu. Najifanya kawaida, najifanya sina neno, ila ukweli ni kwamba nakupenda kuliko vyote. Laiti ungeweza kusoma moyo wangu, ungejua ninavyokuona, si rafiki tu. Naamini ipo siku utanitazama tofauti.
Nampenda sana huyu kaka, basi tu hajui, na siku akijua sijui hata itakuwaje.
Hunielewi, kwako mimi ni rafiki wa kawaida tu, lakini naamini ipo siku utaona moyo wangu ulivyo wako tangu zamani. Nitangoja, sitachoka kukupenda hata kama hunioni leo. Naamini ipo siku utanishika mkono na kuniita wako wa maisha yote. Wanasema mapenzi hayalazimishwi kamwe, ndio maana nakaa muda,
Ni handsome, anavutia.
Labda siku moja macho yako yatafunguka na kuona thamani ya penzi langu. Sio uzuri wala mali ninayokutakia, ni moyo wako Tuwe karibu na wangu, na kama ndoto itakuja kutimia, nitakulinda milele, sitokuacha kamwe, na hata kama itachukua miaka mingi, moyo wangu bado utakuwa pale pale
Ana tabasamu nzuri, ni mpole. Ah, ila naamini siku moja atakuwa wangu.
hadi siku ya ushindi. Nakupenda japokuwa hunielewi, kwako mimi ni rafiki wa kawaida tu, lakini naamini ipo siku utaona.
Nitamsubiri kwa wakati wowote ule, hata baada ya kufa nitamsubiri tu.
Nitangoja, sitachoka kukupenda, hata kama hunioni leo. Naamini ipo siku utanishika mkono na kuniita wako maisha yote.
Oh, mrembo vipi?
Poa.
Yeah. Naona unasoma soma hapo kwanza.
Kama unavyoniona.
Yeah, mama napenda sana kusoma. Basi kama utajali basi mrembo nitupe.
Unasemaje?
Oh, calm down.
Mpuuzi ni. Alafu unajua nilikuwa nakuona maana hapa chuo. Kumbe ni mpumbavu mmoja. Wewe unanichukuliaje? Wanaume wengine sijui apoje, unanichukuliaje wewe? Mpumbavu wewe.
Aisha,
Abe,
kama sikosei ni mara ya pili. Unajua nashindwa kuelewa. Umekuwa ni mtu ambaye ni kama kuna kitu kinakusibu ndani ya moyo wako. Muda wote una huzuni. Mara kwanza nilikukuta unalia. Mara pili leo nakuta tena unalia. Labda unaweza kuniambia shida nini, Aisha? Nini ambacho kinakusibu?
Yaani tangu nimefika katika hichi chuo sijawahi kupata amani aina yoyote ile, wala sijawahi kupata furaha aina yoyote, kwa maana kuna lecturer ananitongoza, ananisumbua sana, ananitishia sana. Sina amani kwa kweli.
Yaani unamaanisha lecturer anakutongoza?
Ndio.
Samahani, labda naweza nikakukumbusha kitu ambacho ukutaka kukumbuka. Kwani ilikuwaje?
Ilikuwa ni
Unafanya nini na mdogo wangu?
Eh? Unafanya nini na huyu? Wewe, kwa nini unakaa na mdogo wangu? Kwanza naomba unyenyuke hapo.
Wewe, naomba nisikuone na mdogo wangu kuanzia leo. Umesikia?
Wewe niangalie hivyo hivyo.
Dada, katika yale lolote uliokuwa unanifanyia,
Hayo mambo sio ya kuongelea hapa, umesikia?
Wewe nakwambia mara ya mwisho, naomba nisikuone na mdogo wangu, umesikia? Usiniangalie.
Lakini mimi hapo nimekosea nini labda?
Kwa nini mapenzi ya shule yanaumiza hivi? Ulinifundisha kulia kabla ya kuhitimu. Moyo wangu umebaki nyuma. Mapenzi ya shule.
Lakini dada, yaani kuanzia kule unanivuta.
Aisha, Mwalimu Saidi sio mtu mzuri.
Mwalimu Saidi?
Mwalimu Saidi ndo kaniharibia maisha yangu kutoka hapo first year.
Kwanza dada, yaani hata sielewi. Umeanza kote kule kunivuta, unanivuta, unanivuta. Hizo mada za Mwalimu Saidi zimeingilia wapi? Yaani umetoka kote kule unanivuta, yani unakuja sasa hivi hapa, yani unijibu mimi maswali ninayokuuliza, unanijibu mimi maswali ya Mwalimu Saidi, yani mada za Mwalimu Saidi zinaingilianaje dada?
Aisha, hayo sio ya kuongelea hapa. Nitakutafuta.
Utanitafutaje dada na namba yangu ya simu huna?
Tajua jinsi ya kupata.
Na Farida. Sasa mtu mwenyewe ndo ananiambia kwamba atanitafuta, namba yangu hana. Anapokaa sipajui.
Mbona sielewi? Imekuwaje dada Farida anamjua Mwalimu Saidi na amejulia wapi kuwa nasumbuliwa sana na Mwalimu Saidi?
I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
Haya, tukishasikia hapa, tukiwa hapa mdogo wangu, sawa? Hapa tukija kwa hapa au tuje hadi huu bondeni, shuke hadi bondeni au tupige hapa hadi hapo hivi karibu na kwa mjumbe au tushuke hadi bondeni.
Sema tukienda hivi itakuwa vizuri. Ai mwanangu, sisi tunapiga hapa kazi ya hela, afu kuna boya amejilaza.
Dogo mlango ni mdogo aize anakula bure, analala bure. Ana unajua namvisha mwanangu, huyo dogo amekuja mwanangu kutoka kijijini, hana chochote mwanangu. Afu lala mwanangu, afu ashtuki wala nini mwanangu.
Oya, tuingize kwenye hizi kazi.
Oa, lazima aingie, atake astake, ataingia, iwe kwa shari iwe kwa lezi. Akinigomea mimi si ndo nimempokea da, hana ndugu yoyote yule dogo da, hana ndugu, wote tumetokea Sumbawanga moja, hana ndugu yoyote. Akikataa kuingia nafukuza, lakini nikimwambia toka hawezi kukubali kutoka nje, aache kukaa humu, tunakaa kibosi, hawezi kutoka akaondoka, lakini atakubali kukaa na kishaingia Akishaingia tu hapa.
Atakubali kuingia,
Akishaingia. Huku kwa mjumbe kote lazima tufike hadi huku bondeni. Ya pesa za
sema tuchukue pesa au mwanangu unasemaje? Hapo imeisha.
Ya alafu oa eta sabuni alicheki.
Ah, boss, boss kama boss.
Ya alicheki mwanangu. Yaani ile mipango nini? Tulikuwa tumeweka fresh. Sasa ndio maana nasema dogo akishaingia ili tupate wigo mpana wa kupata. Sasa kisha kwa watu tunapata pesa.
Sema hapo
Kwa sababu tukishuka hadi kwa huku bondeni kwa watoto wanagusaga mpira. Huku lazima mnini? Kutosha.
Hapo kweli hapa lazima tuingize hela. Hapa wanasema.
Hapo. Oa tukishapika. Yaani mimi mchongo ukitiki tu. Ukishatiki wa mwanangu mimi chuo nioni.